Dkt. Mshindo Msolla, mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga, ameitumbua kamati ya Yanga na kuunda kamati mpya ya mashindano, lakini pia majina ya watu ambayo yametajwa kwenye kamati hiyo mpya, ukiachilia wale wengine ambao waliweza kutumbuliwa. Tumepenyezewa ripoti hii na taarifa hii na mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga Mshindo Msolla, na nitakutajia orodha ya majina ya watu wengine ambao wametajwa kwenye kamati hiyo ya mashindano. Karibu sana, jiunge nasi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili taarifa hizi ziwe zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Kisha bonyeza alama ya kengele, maana yake ni kwamba utakuwa unapata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuweka taarifa zetu mpya kupitia Voice Kitaa TV. Pia unaweza kutangaza biashara yako ama bidhaa zako kwa bei nafuu na bei rahisi zaidi. Tuandikie kupitia kwenye email yetu ya voicekitaatv@gmail.com kwa bei nafuu na bei rahisi zaidi. Tunaweza kufanya mawasiliano kupitia kwenye email ambayo nimeweza kukutajia. Sasa nina ripoti ambayo nimepenyezewa hapa na mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia Dr. Mshindo Msolla. Kama ambavyo unafahamu, malengo ama lengo mojawapo la Yanga kuweza kufanya uchaguzi ilikuwa ni pia kuweza kupata viongozi ambao wataleta maendeleo kwenye timu hiyo, lakini pia baada ya uongozi huu kuweza kuingia madarakani pia uliweza kuahidi vitu vingine ambavyo ni vikubwa zaidi. Mojawapo ilikuwa ni kuweza kutenganisha klabu kwa maana ya timu, lakini pia na vitu vingine ambavyo vya nje ya timu. Hayo ni baadhi ya malengo ama ahadi ambazo waliweza kuzitoa uongozi huo mpya ambao uliingia madarakani. Dkt. Mshindo Msolla ameamua kutumbua baadhi ya watu ambao walikuwepo kwenye kamati ya Yanga na kuweza kuunda kamati mpya kwenye timu hiyo. Na klabu ya Yanga ambayo imefanya mabadiliko ya kuweza kutangaza kamati mpya ya mashindano kutokea kwenye timu hiyo. Kamati hiyo itafanya kazi za usimamizi wa mashindano ambayo kikosi cha Yanga kinashiriki kwa msimu ujao. Nazungumzia msimu huu 2019 2020. Imekuwa ni siku chache baada ya uongozi wa klabu hiyo kuweza kutenganisha kamati mbili zilizokuwa zinafanya kazi pamoja, ya usajili na ya mashindano, iliyokuwa chini ya mwenyekiti wake Frenki Kamugisha. Walioteuliwa katika kamati hiyo Rogers Gambo na makamu wake ni Saadi Kimji, lakini pia katibu wa kamati ni Edwin Mshagama, huku wajumbe ni Hamadi Islam, kuna Yanga Makaga, Ali Kamtande, Leonard Bugomola, Saidi Saidi, lakini Buna Kamoli, alafu kuna Sudi Mlinda, alafu kuna Martin Mwampashi, Hamza Jabir, Edward Urio, Kawina Konde, Abenego Ainea na Tom Lukuvi. Hao ni baadhi ya wajumbe, lakini pia nimeweza kukutajia mwenyekiti pamoja na makamu wake pamoja na katibu wa kamati hiyo. Lakini pia taarifa ambazo tumezipata kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga zinaeleza kwamba uongozi wa Yanga chini ya Dr. Mshindo Msolla umefanya hivyo kwa lengo kuu la kuweza kuhakikisha utendaji unaweza kuboreshwa zaidi kwenye kikosi cha Yanga. Lakini pia baadaye tumeweza kufanikiwa kumpata kaimu katibu mkuu wa timu hiyo Dismas Ten ambaye amethibitisha kwamba kamati hiyo imeanza kazi yake rasmi mara baada ya kuweza kuteuliwa. Kwa hivyo tunavyozungumza tayari kamati hiyo imeshaanza kufanya kazi rasmi, na amesema kamati hiyo itafanya kazi kwa pamoja na ukaribu kabisa na kocha mkuu Mwinyi Zahera ambaye tayari yuko nchini Tanzania. Kwa hiyo ni taarifa ambayo tumepenyezewa na Dkt. Mshindo Msolla kuhusiana na kuteua ama kuwataja watu wengine wapya kwenye kamati mpya ya mashindano. Na nimekuambia kwamba wametenganisha sasa hivi kamati ya mashindano pamoja na usajili, sasa hivi zinafanya kazi kila mtu na idara yake, kwa maana kwamba mambo hayaingiliani wala majukumu hayaingiliani. Ni moja kati ya ahadi pia ambazo waliahidi viongozi wapya mara baada ya kuanza kuingia madarakani, na akasema kwamba watahakikisha klabu ya soka ya Yanga inaendelea kupata maendeleo zaidi. Kwa hiyo hii ni mifano ambayo imeanza kuonekana na baada ya kuanza kutumbua na kuanza kuteua watu wengine wapya ambao Watakuwa kwenye nafasi nilizoweza kuzitaja. Je, una maoni kwenye hiki? Basi usisite, yaandike, halafu mimi nitayapitia. Nitakuwa na kazi moja tu kuweza kuhakikisha kwamba nasoma kwa umakini kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika. Asante na heshima kwa wote ambao wanaendelea kutufuatilia kupitia hapo Voice Kitaa TV. Jiunge na sisi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili uwe unaweza kufikiwa na taarifa hizi na information hizi kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha, basi utatumiwa notification kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia. Fursa pia kuweza kutangaza biashara ama bidhaa zako kupitia hapo Voice Kitaa TV. Tuandikie kupitia kwenye email yetu ya Voice Kitaa TV, itakuwa ni bei rahisi na nafuu zaidi. Mimi nikutakia wakati ulio mwema.